Hatimaye Elizabeth Michael Lulu ameamua kumwonyesha mtoto wake wa kike, ameamua kuposti picha zake katika mitandao ya kijamii kwa sababu toka alipozaliwa anaelekea kutimiza mwaka sasa, alikuwa bado hajaweza kuonekana sura yake. Komenti zimekuwa nyingi sana katika ufananio. Watu wanasema kwamba mbona kama anafanana mama yake, wengine wanadai kwamba anafanana mtoto Hamisa. Kwa kutazama picha hizi, tupe mtazamo wako. Unaona anafanana Lulu, anafanana Fantasy mtoto wa Hamisa, au anafanana baba yake ambaye ni Majay? Lulu ameamua kuichagua siku ya tarehe 16 mwezi Februari iwe siku ya kuweza kuonyesha sura ya mtoto wake, ikiwa ni kumbukizi ya miaka mitatu toka alipofunga ndoa na mume wake Mr. Majizo. Alifunga ndoa tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2021. Kwa hiyo wametimiza miaka mitatu toka walipofunga ndoa. Ameposti picha za binti yake akaambatanisha na picha yake akiwa na mume wake na kuandika kwamba Mwenyezi Mungu asante sana, nakosa maneno ya kuandika. Heri ya miaka mitatu ya ndoa yetu mume wangu Majizo. Miaka mitatu ya ndoa na mingine mingi ya kukujua imekuwa ya baraka sana. Mungu akutunze kwa ajili yetu na kwa ajili ya wengi unaogusa maisha yao. Haya, ukirudi tujadili swala la mtoto wa tatu. Tuko nje ya muda. Mgeni wetu rasmi Dada G ameingia online. Akawa ameandika hivyo, akaweka na utani kwamba Majay atakaporudi nyumbani wakajadili swala la mtoto wa tatu, wako nje ya muda. Yaani Lulu anataka yeye kila mwaka awe anashusha vyuma tu. Kama unakumbuka mtoto wake wa kwanza yule Genesis alimzaa mwaka 2022. Huyu Gracious akamzaa mwaka 2023. Kwa hiyo 2024 ikiwa bado mbichi, anataka wajadili mtoto wa tatu. Ina maana kwamba kama akiamua mwaka huu 2024 kubeba ujauzito, atazaa mwaka huu huu, ila akibeba miezi hii ya mwanzoni. Komenti ni nyingi sana katika posti ya Lulu. Kuna huyu alikomenti akaandika kwamba sura ya kwako kabisa ila kichwa cha Majizo. Lulu akamjibu kwamba wewe ndio umeona vizuri, akiamini kwamba sura ni yake ila kichwa ni cha baba mtoto. Kwa hiyo akamuunga mkono huyu aliyesema hivyo. Kuna huyu mwingine alikomenti akaandika kwamba sasa G-Boy kwa nini amechukua nywele, angemgawia dada yake jamani, kwamba huyu mtoto wa kike hana nywele ila yule wa kiume ana nywele. Lulu akamjibu kwamba yani kaka ametukomesha, ila labda walikubaliana kugawana, dada yeye kajikombea rangi, yaani hata mimi ni mweusi kwake. Lulu anaeleza kwamba huyu binti yake ni mweupe sana, hata Lulu anakuwa mweusi kwake. Kwa hiyo kaka ameamua kuchukua nywele, alafu dada akaamua zake kuchukua rangi. Ndicho alichokijibu. Kuna huyu mwingine alicomment akasema kwamba ila Lulu, lips za dada G haumkuti hata robo. I say una mayai mazuri, unaweza kuzaa tu kila mwaka, taifa limepitisha, mashallah. Lulu akamjibu kwamba kwa hiyo mmeshaanza kunigombanisha na yai langu mwenyewe, kwa lips gani bwana, akwende? Akajibu kwamba watu wanaanza kumgombanisha na mtoto wake, kwani mtoto wake ana lips gani za kutisha, apite kule. Kuna huyu mwingine alicomment akasema kwamba hayuko mbali na sura ya mama Shikana jamani, Mungu akukuzie binti yako insha Allah. Lulu akamjibu kwamba kweli na milipsi yao, na hata mimi nilipomtazama huyu mtoto niliona kama anafanana bibi yake. Yaani ukiangalia ile sura ya mama yake Lulu unapata kama ufananio fulani hivi na huyu mtoto, na hata tumidomo unaona kabisa tule tumidomo tu mama yake na Lulu. Kuna mwingine alikuja akakomenti akamwambia Lulu kwamba kwa baba nimeona kafanana dada yake, huku kwa mama naona amefanana mama yake, nachanganyikiwa kabisa. Lulu akajibu kwamba ile ni miezi miwili iliyopita, watoto wanabadilika kila siku, yaani hizi ndio alivyo sasa hivi. Picha ambazo zimepostiwa na Majizo ni tofauti na picha ambazo zimepostiwa na Lulu. Huyu shabiki amecomment akasema kwamba kule kwenye picha za baba yake anafanana dada yake, huku kwako anafanana wewe, nachanganyikiwa kabisa. Lulu akajibu kwamba hizo picha ambazo zimepostiwa na baba yake ni picha ambazo alipiga miezi miwili iliyopita, na hizi ambazo ameposti Lulu ni za sasa hivi. Kwa hiyo watoto huwa wanabadilika. Kwa hiyo mwanzoni huyu mtoto alikuwa akifanana na mtoto wa Hamisa Mobetto kwa mujibu wa Lulu kile alichokiandika. Watu wanaamini kwamba anafanana na mtoto wa Hamisa. Kwa mtazamo wako, baada ya kutazama picha hizi, unamuona mtoto huyu anafanana na nani? Anafanana na Majizo, anafanana na mtoto wa Hamisa, au anafanana na mama yake ambaye ni Elizabeth Michael Lulu? Tupia komenti yako sehemu ya comments.